Baba, saa imefika, tunaomba umtukuze mwanao. Tunakushukuru kwa uaminifu wako na baraka zako. Hakuna amjuae Baba ila Mwana, na hakuna amjuae Mwana ila Baba, na yule ambaye Mwana amependa kumfunulia. Tunakuomba utufunulie Baba. Tunahitaji kumjua Baba. Tunahitaji kushirikiana na Baba. Tunahitaji kumwamini Baba. Yesu, tufunulie Baba sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Basi leo ni siku ya 4 ya semina yetu inayoambatana na mfungo. Niwashukuru wale wenzetu ambao hawako na sisi mahali hapa, lakini wanafunga huko waliko na wanafuatilia masomo haya katika YouTube. Nikutie shime wewe ambaye labda leo ndio mara yako ya kwanza, masomo ambayo yamepita tumeshayaweka kwenye YouTube. Hakikisha kwamba unaingia kule na ukiandika tu pale Peter Undole, basi utapata masomo yote ambayo tumefundisha katika semina ya wiki hii. Na hebu chukua jukumu la kuwa mtumishi wa Mungu kwa kushare na ndugu yako na rafiki yako, ili na yeye pia aweze kukutana na Mungu kupitia neno lake. Na unaposikiliza Mungu amekubariki, tambua kwamba hii ni kazi ya Mungu. Unasikia msukumo wa kusapoti kwa sadaka yako, basi fanya hivyo na Mungu atakubariki. Unajua huduma hii ni kama chakula. Unapokiona chakula kile wali umewekwa mezani, kuna mchakato ulifanyika, kuna kuni zilinunuliwa, kuna gesi ilinunuliwa, mtu aliungua pale, alijichoma na kisu mpaka wali umekaa pale. Kwa hiyo unapoona mahubiri ukayafurahia, ujue kuna mchakato, kuna maiki zimetumika, kuna spika zimetumika, kuna nini, vyote hivyo vinachakaa. Kwa hiyo Mungu akikusukuma kufanya kitu nyumbani mwa Bwana, jua kwamba huo ni utumishi na unaweka akiba yako mbinguni. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaendelea leo katika siku yetu ya 4 ya semina yetu. Kumbuka kwamba kichwa cha somo kinasema mtambue Yesu Kristo kama shahidi aliye mwaminifu. Mtambue Yesu Kristo kama shahidi aliye mwaminifu. Na mistari ambayo tumekuwa tukienda nayo tukiisimamia natoka kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Yaani hii mistari ungesoma kwa kurudia rudia sana, kwa kurudia rudia sana, na hasa mstari ule wa 5 ambao unamtaja Yesu kama shahidi aliye mwaminifu. Maana yake Baba aliamua kumleta Yesu kutoka mbinguni kuja duniani ili asimame kama shahidi wa mambo ya mbinguni. Asimame na kuleta hakika na kuleta uthibitisho kwa wanadamu kwa habari ya mambo ya mbinguni, ili kuwaondolea wanadamu mashaka, ili kuwaondolea wanadamu hali ya kutokumwamini Mungu. Analeta uhakika, analeta uthibitisho. Ndio maana anaitwa yeye shahidi aliye mwaminifu. Maana yake ushahidi wake hauna mashaka yoyote. Ushahidi wake ni amina na kweli. Kwa hiyo huna sababu ya kuutilia mashaka ushahidi wa Yesu Kristo. Sasa leo nataka tuangalie baadhi ya mambo au baadhi ya maeneo ambayo Yesu alisimama kama shahidi. Sasa eneo la kwanza ambalo Yesu alisimama kama shahidi ni eneo La kumtambulisha baba yake. Eneo la kumtambulisha baba yake kwetu sisi. Anamtambulisha baba yake kwetu sisi kwamba huyo ndiyo baba yetu sisi, kwamba Mungu ndiyo baba yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yesu anatoa ushahidi ya kwamba baba yetu sio shetani. Anathibitisha pasipo shaka kwamba baba yetu ni Mungu aliye hai. Kwa sababu nini kilifanyika? Shetani alipowadanganya Adam na Hawa, alipowadanganya, aliondoa ile hali ya mwanadamu kumtambua Mungu kama baba yake. Aliondoa hiyo hali. Aliondoa huo uhusiano wa Mungu na watu kama uhusiano wa baba na watoto, aliondoa. Alafu yeye mwenyewe ndio akajifanya kwamba ndio baba sasa, akajifanya kwamba ndio baba. Sasa Yesu anakuja kuthibitisha kwamba shetani sio baba wa kwenu, ila Mungu ndiyo baba yenu. Kwa sababu nafasi ya baba ni nafasi ya ajabu sana, ni nafasi ya kipekee sana, kwa sababu neno baba maana yake ni chanzo, ni asili. Baba anapowekwa kwenye familia, yeye ndiyo chanzo cha tabia njema katika familia. Watoto watamwangalia yeye, mama atamwangalia yeye. Yeye ndiyo chanzo cha baraka, yeye ndiyo chanzo cha tabia njema, yeye ndiyo chanzo cha maelekezo. Chanzo ndiyo asili. Mtoto mmoja niliwahi kusema hapa, labda mlishawahi kunisikia. Alikuwa kila Jumapili akiamka namna hii, anaona baba yake amelala, mama na dada zake wanakwenda kanisani na wao wanakwenda kanisani, baba amelala nyumbani. Sasa imekwenda hivyo, mtoto siku hiyo ile kiume akaamua kulala. Mama anambia, "Hey, amkeni twende." Akaambia, mimi siendi kanisani, ni kwa wanawake tu. Unaona siku zote baba anaendaga, baba haendi, analala. Kwa hiyo kanisani ni kwa mama na watoto wake wa kike. Kwa nini? Kwa sababu baba ndiyo chanzo cha kila kitu na mtoto anachukua kwake. Sasa katika kuishi kwetu duniani, mifumo mingi na mambo mengi na tabia nyingi tumechukua kwa baba ambaye si baba yetu. Sasa Yesu anakuja kuthibitisha pasipo shaka kwamba huyo mlionaye sio baba. Baba yenu halisi ni huyu hapa, na anatoa ushahidi kwa sababu yeye anamfahamu baba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Labda nikueleze hivi utaweza kunielewa zaidi. Kwenye makabila mengine hapa Tanzania, sijui siku hizi, lakini hapo zamani kidogo, mwanaume alikuwa anaweza kuoa mwanamke mwenye mimba ya mtu mwingine. Anamkuta mama msichana, labda niseme, ana ujauzito wa mtu mwingine, akaambia mimi nimekupenda hivyo hivyo na huo ujauzito wa huyo mtu mwingine. Atakaa naye na atatunza ule ujauzito, mtoto atazaliwa. Na walikuwa wana siri sana, mtoto hawezi kujua kwamba yule sio babake mpaka anakuwa, hawezi kujua mpaka mama au watu wengine wamthibitishie kwamba huyu amekulea tu, lakini sio babako, lakini sio babako. Na wakina mama wamekuwa watu wenye siri sana. Wakati mwingine watoto wanalazimisha, nataka kumjua babangu, babangu ni nani? Wengine wanaambia babako alishakufa, kumbe babake yuko hai. Mnaona, nataka kumjua babangu, nionyesha mama, kwa sababu alitofautiana na baba, anasema sitaki mtoto huyu amjue babake, sitaki. Umeona? Kwa hiyo anamwambia babako alishakufa siku nyingi, wakati kumbe baba yuko hai. Iko nguvu ya ajabu kati ya mahusiano ya baba na watoto, iko nguvu ya ajabu. Ndio maana hata mimi wakati mwingine huwa nakaa Yaani namtafakari Mungu mpaka wakati mwingine machozi yananitoka, naambia Mungu, hivi mimi watu wanavyoniita baba mchungaji, baba mchungaji, huwa sichukulii kawaida. Sichukulii kawaida. Mtu anasema baba mchungaji, maana yake umeaminiwa, umekabidhiwa kwamba wewe ndiwe mfano, wewe ndio role model. Watu watakuangalia wewe huruma zako, watakuangalia wewe upendo wako, watakuangalia wewe nguvu zako, watakuangalia wewe imani yako, watakuangalia wewe hatua zako, watakuangalia wewe uongeaji wako, watakuangalia wewe baba mchungaji. Sio wajibu wa kitoto, sio wajibu wa kitoto. Namwambiaga Mungu tu, nisaidie, nisaidie, nionyeshe ile hali ya ubaba ambayo mtu mwingine hanayo. Mungu hajampa mtu mwingine yoyote. Huwezi kuitwa wewe baba mchungaji, huwezi kuitwa, amempa mtu huyo baba mchungaji. Sio kila mtu anaweza kuwa baba, hakuna, sio kila mtu. Ndio maana unaweza ukashangaa kwamba hili jambo mchungaji amelivumiliaje, anakaaje na mtu mwenye kiburi namna hii bado tunaenda naye? Jamani, ni baba mchungaji. Unaweza ukatukanwa matusi namna hii na mtu unayemtunza kiroho, lakini bado ukamwangalia tu ukasema, mimi hii siwezi. Kwa nini mchungaji anaweza? Ni baba mchungaji. Sasa tumekaa na shetani kwa muda mrefu hapa duniani kiasi kwamba mpaka watu hawamtambui Mungu tena kama baba, hawamtambui Mungu tena kama baba, lakini wanamtambua shetani sasa kama baba yao. Ndio maana wakipatwa na matatizo hawawezi kulia kwa baba, wanakwenda kwa mganga wa kienyeji. Wakipata matatizo wanakwenda kwenye mizimu, kwa sababu hawamtambui Mungu kama baba, hawamtambui. Yesu amekuja na anathibitisha pasipo shaka yoyote kwamba shetani sio baba yenu, lakini baba yenu ni Mungu aliye hai. Manake kwa nini anatuthibitishia? Anatuthibitishia ili tuwe na ushirika na Mungu. Anatuthibitishia ili tuijue njia ya kwenda kwa Baba. Anatuthibitishia ili tuwe na shauku ya kukaa na Baba. Kwa sababu mwisho wa siku baada ya hapa kila mtu shauku yake kwenda kukaa na Baba, ndio shauku yake. Utakwendaje kukaa na Baba usipoijua njia? Utakwendaje kukaa na Baba usipoanza kushirikiana naye kuanzia leo? Kama kuna kitu watoto wanaenjoy ni ushirika na baba yao. Nakumbuka wakati nakuwa, ilikuwa baba akisafiri, yaani mpaka mama alikuwa na notice kwamba sina raha. Akasema, mtoto wako huyo ukisafiri tu, yani ndio hana raha, kwa sababu mahusiano ya baba na watoto. Sasa Yesu anatuthibitishia kwa habari ya baba kwa sababu anataka tuenjoy, anataka tufurahie mahusiano ya baba na watoto wake. Anataka tuijue njia ya kumwendea baba. Anataka tujiandae baada ya taabu nyingi hapa duniani tukakae na baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna utata mkubwa sana kuhusu baba au Mungu wetu. Watu wanadhani kwamba wanamjua baba na kumbe hawamjui. Na kwa kutokumjua kwao wanashindwa kumpa baba heshima inayostahili. Ndugu zangu, ipo tofauti ya kudhani unajua kitu na kukijua kitu chenyewe. Kudhani kwamba unakijua na kujua iko tofauti. Kudhani kwamba unamjua baba na kumjua baba. Inawezekana unadhani tu kwamba unamjua, lakini kimsingi humjui. Sasa Yesu amekuja kututhibitishia pasipo shaka ili tumjue, tumfahamu, tushirikiane naye, tuenjoy ushirika na yeye. Yesu anakuja kama shahidi aliye mwaminifu kututhibitishia. Ndio maana kwenye Yohana sura ya 8 Mstari wa 12 mpaka ule wa 14. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8, mstari ule wa 12 mpaka ule wa 14, Yesu anasema hivi: Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndiyo kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaanza kwa kuthibitisha uaminifu wake pasipo shaka yoyote. Anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Maana yake nini? Maana yake kama nuru ametumwa aje ili amfunue Baba, athibitishe mambo ya mbinguni, ayaweke wazi mambo ya mbinguni. Kazi mojawapo ya nuru ni kufunua vitu vilivyofichwa. Nuru ni kuvifanya vitu visivyoonekana vionekane. Ndio maana kwenye giza unapeleka nuru, vitu ulivyokuwa uvioni utaanza kuviona. Kwa hiyo anaposema yeye ni nuru, maana yake anatuhakikishia kwamba sisi tuko gizani, na kwa sababu tuko gizani hakuna namna tunaweza kumfahamu Baba. Yeye amekuja kama nuru ili kutuondolea lile giza, ili tuweze kumuona Baba, tuweze kumfahamu Baba na tuweze kushirikiana na Baba. Ndio maana anakuja anajitanabaisha, anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, yeyote ambaye atanifuata hata kwenda gizani kamwe. Kwa nini? Kwa sababu nuru itamuonyesha Baba alivyo, na akimpata Baba amepata uzima, akimpata Baba amepata uzima wa nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana Yohana 1 mstari wa 18 anasema hakuna aliyemuona Mungu wakati wowote isipokuwa Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba. Huyu ndiye aliyemfunua. Huyu ndiye aliyemfunua. Hakuna yeyote aliyemuona Baba wakati wowote, ni giza tupu, ni giza tupu, isipokuwa Mwana aliyemfunua, ambaye yeye ndio amebeba nuru. Ukiangalia Mathayo sura ya 11 mstari wa 27, Mathayo 11:27 anasema hakuna amjuae Baba ila Mwana, hakuna amjuae Mwana ila Baba, na yule ambaye Mwana apenda kumfunulia. Kama hujafunuliwa uko gizani, uko gizani. Dini yako haiwezi kukufunulia Baba alivyo, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Anasema hakuna amjuae Baba isipokuwa Mwana, na hakuna amjuae Mwana isipokuwa ni Baba. Mtume wako, mchungaji wako hawezi kumfunua Baba isipokuwa kwanza yeye amefunuliwa na Yesu Kristo kwa habari ya Baba. Glory be to God. Kwa hiyo kwa habari ya kumjua Baba, wote tuko gizani, wote tuko gizani, wote tuko gizani. Ndio maana tukipata changamoto tunaanza kulaumiana baada ya kwenda kwanza kumtafuta Baba na kumwambia Baba, wewe ndio asili ya mema yote, wewe ndio chanzo cha kila kitu. Oh, Mungu nisaidie kwenye hili. Tunaacha kumlilia Baba, tunaanza kulaumiana. Tunaacha kumlilia Baba, tunakwenda kutafuta msaada mahali kusiko stahili, kusiko stahili. Wako watakao kwenda kwa waganga, watu watakaotafuta binadamu wenzao. Sisemi ni vibaya kutafuta msaada kwa wanadamu. Hatumjui Yesu.
Hatumjui Baba. Kwa hiyo Yesu anakuja kama nuru kumfunua na kumthibitisha Baba alivyo kwetu, ili tumjue, tupate kumheshimu, tupate kushirikiana naye. Ndio maana kwenye Waebrania sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema zamani hizo Mungu alisema na watu wake kwa njia ya manabii na kwa njia nyingine, lakini nyakati zetu za sasa Mungu anazungumza na sisi kwa njia ya neno, kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Mstari wa 3 unasema kwa sababu Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Baba na chapa ya nafsi yake. Mng'ao wa utukufu wa Baba na chapa ya nafsi yake. Maana yake ukimuona Yesu umemuona Baba. Bwana asifiwe sana. Hamna tofauti. Yaani ukimuona Yesu umemuona Baba. Ndio maana mifano ya kibinadamu iko tu, iko tu. Kuna watu walikuwa wamjui mwanangu, lakini kwa sababu wananijua mimi, wakimuona tu John wanasema, huyu ni Undole mtupu. Ukimuona John umemuona Undole, umemuona Peter mwenyewe. Ukiangalia Yohana ile sura ya 8 na mstari wa 13, Mafarisayo wakagoma, wakakataa ushuhuda wa Yesu Kristo, wakamwambia wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako sio kweli, ushuhuda wako sio kweli. Yesu anawajibu akawaambia, mimi ningawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Sasa ukiangalia kwenye mambo ya mahakama, mambo ya sheria haya, kuna kitu wanaita ile nini, Evidence Act, sheria ya mambo ya ushahidi, Evidence Act, sheria ya mambo ya ushahidi. Ushahidi wa mtu mmoja unakubalika. Hawa jamaa wanamwambia Yesu kwamba wewe unajishuhudia mwenyewe ushahidi wako Lakini kwenye sheria ya ushahidi, ushahidi wa mtu mmoja unakubalika, kwamba mtu anaweza akajitolea ushahidi yeye mwenyewe. Kwa mfano, mtu amebakwa, yeye ndio aliyotendewa iko kitendo, hakukuwa na mtu mwingine yoyote. Ana uwezo wa kusimama na kujitolea ushahidi yeye mwenyewe kwamba nilibakwa. Kwa hiyo ushahidi kwenye Evidence Act, mtu anaweza akasimama yeye mwenyewe kama shahidi kuthibitisha mambo yaliyomtokea. Sio kosa, ni sawa tu, huo ushahidi unakubalika. Ndio maana Yesu anasema mimi najua nilikotoka, najua nilikotoka kwa sababu inanihusu mimi. Najua nilikotoka, nina uzoefu na mambo ya huko. Mnakataaje? Mnakataaje? Kwa sababu mimi ndio muhusika, namjua Baba, nimekaa naye, nimeishi naye, nimemsikia. Ndio maana naeleza ushahidi huu kwa habari ya Baba yangu. Mstari ule wa 17 na wa 18, Yesu anawaambia katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda au ushahidi wa watu wawili ni kweli. Kama mnakataa ushahidi wa mtu mmoja, ushahidi wa watu wawili ni kweli. Mimi ndimi ninajishuhudia mwenyewe, na naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Kwa hiyo kuna ushuhuda wangu na ushuhuda wa Baba, na ushuhuda wa watu wawili unatosha kuthibitisha kwamba huo ushuhuda ni wa kweli pasipo shaka yoyote. Mpaka hapo bado hamuamini tu. Manake ukiangalia kwenye Marko sura ya 9 mstari wa 7, Mungu anamshuhudia Yesu Kristo. Marko 9:7 anasema huyu ndio mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye, msikilizeni. Amebeba kila kitu.
Mstari wa 19, walipoona mambo mazito wakamuuliza. Hiyo ni Yohana, tunatembea nayo Yohana ile 8 kutoka mstari wa 12 hapa tuko mstari wa 19. Walipoona mambo ni mazito wakamuuliza, yuko wapi baba yako? Yuko wapi baba yako? Maana yake walitaka kumjua. Maana yake walitaka uthibitisho zaidi, walitaka ushahidi zaidi. Yesu akawajibu, mimi hamnijui wala baba yangu hamumjui. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna unavyoweza kusema unamjua Mungu, unamjua Baba wakati umemkataa Yesu, wakati umekataa wokovu wa Yesu. Uko kwenye dini unasema unamjua Baba, lakini Yesu humtaki kwenye maisha yako. Biblia inakataa, anasema kwamba kama hamnijui mimi Yesu, hamwezi kumjua Baba. Haiwezekani. Haiwezekani. Mtamjua Baba kwa kunijua mimi, kwa sababu Baba ameweka kila kitu chake ndani yangu ili kuwaletea kama ushahidi. Msiponikubali mimi, msijidanganye kwamba mnamjua Baba. Haiwezekani. Maana yake kama mmeukataa ushahidi wangu, mmenikataa mimi. Kama mmenikataa mimi kama shahidi, na kama mmenikataa mimi kama shahidi, mnawezaje kumjua Baba? Haiwezekani. Ndio maana ukiangalia Yohana sura ile ya 14 kuanzia mstari ule wa kwanza pale mpaka karibu ule mstari wa 8 pale wa 9, anasema hivi Yesu, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu. Sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu alikuwa hapa ndio yuko karibu siku zake za kuondoka ondoka. Sasa wanafunzi wake wakawa wanafadhaiko. Wanasema sasa maisha yatakuwaje bila Yesu? Na yeye anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, kwa sababu nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Vinginevyo ningeliwaambia, lakini mimi ninakwenda kuwaandalia makao, ili nilipo mimi na ninyi mfanye nini? Nyinyi muwepo, na njia mnaijua. Tomaso akamwambia, njia sisi hatujui huko uendako. Yesu ndo akawaangalia namna hii, akawaambia hamjui njia ya kufika kwa Baba. Anaambia mimi ndiyo njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Yesu anashuhudia, anatoa uhakika kwa wale wote wanaofikiri kwamba dini zao ndiyo njia, kwa wale wote wanaofikiri kwamba madhehebu yao ni njia. Yesu anakataa, anasema dhehebu lako sio njia, mtume wako sio njia, mchungaji wako sio njia. Anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba isipokuwa amepita kwangu. Hujapita kwangu, hamna namna utafika kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa ushahidi, Anatoa uthibitisho, anatoa uhakika. Kama Yesu anathibitisha namna hiyo, mpaka leo wewe hujaokoka kumpokea Yesu, ili uanze kupita hiyo njia ya kwenda kwa Baba. Utafikaje kwa Baba? Utafikaje? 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 Manake Yesu angejua kwamba dini zetu ndiyo njia, angesema dini ndiyo njia ya kufika kwa Baba. Kama ingekuwa madhehebu yetu ndiyo njia, Yesu angesema hayo madhehebu yenu ndiyo njia. Kama makanisa yetu ndiyo njia, angesema. Lakini Yesu anasema mimi ndiyo njia, nimekuja naishuhudia njia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watoto wangu, nasema Yohana anasema namna hii, ushuhuda wa Yesu Kristo ndio roho ya unabii. Maana yake ushuhuda wa Yesu Kristo ndio umebeba kweli ya Mungu. Yesu akisema huwezi kumbishia. Yesu akinena huwezi kumpinga. Amesema yeye ndiyo njia, itabaki kuwa namna hiyo. Hata mchungaji wako akikwambia dhehebu lako ndiyo njia, mwambie sawa mchungaji, lakini wewe sio mwaminifu kama Yesu Kristo. Yesu Kristo ni shahidi mwaminifu. Yeye ndio anajua ushahidi wake una uhakika. Amesema yeye ndiyo njia, acha nimfuate yeye. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnakumbuka ile miaka kadhaa kama mingapi sijui imepita kule Uganda, wale waumini walifikiri mchungaji wao Kibwetere ndiyo njia. Akawaambia hivi, sasa tunakwenda mbinguni, fungeni milango yote hii, tunakwenda mbinguni. Akapiga petroli kanisa, watu wakaungua wakiamini kwamba wanakwenda mbinguni. Watoto wangu, tuliangalie neno, tulijue neno. Yesu anasema kwenye Ufunuo wa Yohana, ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Ushuhuda wa mchungaji sio roho ya unabii. Ushuhuda wa nabii sio roho ya unabii. Ushuhuda wa Yesu Kristo, tunakiamini anachokisema Yesu. Mchungaji anachokisema lazima kibebe ushuhuda wa Yesu Kristo. Hakijabeba ushuhuda wa Yesu Kristo, tunamwachia mwenyewe. Nabii anachokisema lazima kibebe ushuhuda na kweli ya Yesu Kristo. Kama hakina ushuhuda wa Yesu Kristo, tunamwachia nabii mwenyewe. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mimi ndiyo njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Alafu Filipo anamwambia basi utuonyeshe huyo Baba, inatutosha, inatutosha, maana tutashirikiana naye, maana tutakaa naye, tuonyeshe huyo Baba. Shauku ya kila mtoto ni kumjua baba yake, ni kumjua baba yake. Ndio maana wanasumbua mama zao kwamba nionyeshe baba yangu, nionyeshe baba yangu, namtaka baba yangu, namtaka baba yangu. Shauku ya kila mtoto ni kumjua baba yake. Glory be to God. Mungu aachilie shauku ndani yako ya kumjua baba yako, na Mungu ndio baba yako. Filipo akamwambia Yesu, akamwambia tuonyeshe Baba, inatutosha. Hatutaki kuziona dini zetu, hatutaki kuona mitume wetu, hatutaki kuona manabii wetu. Oh, tuonyeshe Baba, inatutosha. Glory be to God. Manake tukimuona Baba kiu zetu zinaondoka. Mchungaji hawezi kuondoa kiu zetu za rohoni, nabii hawezi kuondoa kiu zetu za rohoni. Tunamtaka Baba, tunamtaka Baba, tuonyeshe Baba. Glory be to God. Maana kutoka kwa Baba ndio tutajua tabia zetu ni zipi. Kutoka kwa Baba ndio tutajua tumaini letu. Kutoka kwa Baba tutapata neema. Kutoka kwa Baba tutapata ustawi. Kutoka kwa Baba tutapata maji ya uzima. Kutoka kwa Baba tutapata mlango wa kuingia mbinguni. Kutoka kwa Baba. Oh, tuonyeshe Baba, inatutosha. Glory be to God. Yesu anamwambia Filipo, anamwambia Filipo, unataka nikuonyeshe baba gani Filipo? Baba gani? Mimi niko na ninyi siku zote, niko na ninyi siku zote. Alafu nasema nikuonyeshe baba. Ukiniona mimi umemuona Baba. Anatoa ushahidi. Anamwambia mimi ni shahidi aliye mwaminifu. Manake hakuna dosari yoyote. Ukiniona mimi umemuona Baba. Ukimuona mchungaji wako hujamuona Baba. Ukimuona nabii wako bado hujamuona Baba. Ukimuona mtume wako hujamuona Baba. Oh, unapokwenda kanisani usiende kumuona nabii wako, usiende kumuona mtume wako, nenda na kiu ya kumuona Baba. Glory be to God. Nenda na kiu.
Ya kukutana na Baba. Yesu anasema ukiniona mimi umemuona Baba. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano yako wewe na Yesu yakoje? Mahusiano yako wewe na Yesu yakoje? Inawezekana unakuja lakini unamuona mchungaji wako, unakuja kanisani unamuona padri wako, unakuja kanisani unamuona nabii wako. Hiyo haitoshi. Unajua Thomas alisema tuonyeshe Baba inatutosha, tukimuona yeye inatutosha. Glory be to God. Kwa nini watu hawana utoshelevu? Leo yuko hapa, kesho yuko kule, kesho kutwa yuko kule, kwa sababu wanatafuta kuwaona manabii, wanatafuta kuwaona wachungaji, wanatafuta kuwaona mitume. Hao hawana utoshelevu. Oh, utoshelevu uko kwa Baba. Glory be to God. Mtafute Baba. Anasema ukiniona mimi, anasema kwani hamsadiki kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hamsadiki? Kama hamsadiki hivyo, ziaminini basi na hizo kazi, mjue kwamba Baba amenituma. Yesu anathibitisha kwa habari ya Baba yake pasipo shaka. Lengo ni nini? Watu waijue njia ya kwenda kwa Baba, watu washirikiane na Baba, mahusiano ya baba na mtoto yawepo. Maana kukaa kwetu kote hapa duniani, mwisho wetu ni kwenda kukaa na Baba. Kwa hiyo kama tunatarajia kwenda kukaa na Baba, lazima tujue namna ya kushirikiana naye kuanzia sasa. Tunapoanza kushirikiana naye kuanzia sasa, lazima tuijue njia ya kutembea kuelekea huko kwa Baba. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani hataki, anapiga kiza namna hii. Badala ya kumuona Baba, unamuona mtumishi anayemtambulisha Baba. Wewe umefeli, umefeli. Sasa mstari wa 38 Yesu anatofautisha baba yake na baba yao. Anasema hivi, anasema hiyo ni Yohana sura ile ya 12 mstari wa 38, sura ile ya 8, Yohana sura ile ya 8 mstari wa 38. Anasema Yesu anatofautisha baba yake na baba yao. Anasema ngoja nikusomee huu mstari wa 38. Mstari wa 38 nasema, niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Unaona hapa Yesu anasema niliyoyaona kwa baba yangu ndiyo niyanenayo, na ninyi mlioyaona huko na kuyasikia kwa baba yenu ndiyo muyatendayo. Manake wao wanafikiri wanamwamini au wana mahusiano na baba yule wa mbinguni, lakini Yesu anawaambia nawathibitishia pasipo shaka, baba yangu huyu sio baba yenu. Mimi niliyoyaona kwa baba yangu ndiyo nawaambia, na nyinyi mlioyasikia na myatendayo kuna baba yenu. Sasa mimi nimekuja kuprove ili kuwathibitishia kwamba huyo sio baba yenu, mnahitaji kuja kwa baba yenu kama nilivyowaambia. Huyo amejichomeka chomeka tu, amelea mimba sio ya kwake, alafu akajifanya mtoto aliyozaliwa ni wa kwake. Umeona, Yesu anathibitisha pasipo shaka. Sasa wanadhani wanamjua baba hawa watu, wanamjua baba yake Yesu, wanadhani wanamjua baba yake, kumbe hawamjui. Kumbe wana baba mwingine wanayemtumikia tofauti na huyu baba anayemsema Yesu. Yesu anawaambia mnayoyatenda sio ya baba yangu, ninyi mnaye baba yenu mwingine. Lakini wao hawaelewi, hawaelewi. Wamekaa kwenye dini muda mrefu, wanafundishwa kwamba Mungu ni baba yao, lakini ni walevi bado. Wanafundishwa kwamba Mungu ni baba yao, lakini ni waasherati bado. Wanafundishwa Mungu ni baba yao, lakini ni wachawi bado. Ni wachawi bado. Lakini Mungu wao wanasema ni baba yao. Yesu anakataa. Mstari ule wa 39. Wakajaribu kumthibitishia Yesu kuwa tunaye baba ndiye Ibrahim, baba yetu Ibrahim. Wanamthibitishia Yesu. Yesu akawaambia, kama Ibrahim angekuwa baba yenu, ninyi mngekuwa watoto wa Ibrahim, mngezitenda kazi za Ibrahim. Lakini mbona Mbona mnataka kuniua? Ibrahimu hakufanya haya mnayoyafanya ninyi. Mstari wa 40 anasema, lakini kitendo chenu cha kutaka kuniua kinathibitisha kwamba ninyi sio watoto wa Ibrahim. Ibrahim hakufanya mambo kama hayo. Alafu mstari wa 41 anasema Yesu anakazia sasa pale, anasema ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Ibrahim. Mstari wa 42 Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, I like it. Kama Mungu angekuwa baba yenu, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, mngenipenda, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Ndio maana nikakwambia kwenye Waebrania ile 1:3 anasema mimi ni mng'ao, Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa ya nafsi yake. Lakini ukiangalia mstari wa 43 hiyo Yohana, Yesu anashangaa sana kwa nini hawaelewi anayowaambia. Ukienda mstari wa 44 Yesu anajenga hoja, anaambia kuwa kwa miaka yao yote walidhani wanamjua Baba, kumbe hawamjui. Walidhani wanamtumikia Baba, kumbe hawamtumikii baba yake Yesu Kristo. Anawaambia sasa wazi wazi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndiyo mpendayo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, huyasema yaliyo ya kwake yeye mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe ni muongo na baba wa huo uongo. Glory be to God. Yesu anaweka hadharani, anasema mmekuwa na dini mkifikiri mnamwabudu Baba ambaye ni Mungu, Mungu ambaye ni baba yangu, lakini anasema hapana, mnamwabudu baba yenu ambaye ni Ibilisi. Ninyi ni wa baba yenu. Kwa sababu gani? Asili ya baba yenu ndio mmeichukua hiyo, kwa sababu Mungu asili yake si uongo. Mungu asili yake sio dhambi. Mungu asili yake si. Kwa hiyo kuna baba ambaye amejiweka huko kwenu, ndio mnayeshirikiana naye kama baba yenu. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwathibitishia kwamba huyo ni baba fake, ni baba fake. Njooni kwa yule baba mwenyewe originali. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana mtoto akishaambiwa kwamba huyu ni baba tu alikuwa anakulea, sio baba yako, baba yako ndio fulani, baba yako original ndio fulani. Oh, anabadilika mawazo, anabadilika fikra, anabadilika kila kitu. Leo sikia maneno ya Yesu Kristo, anakwambia kwamba shetani sio baba yako. Unajua sio baba yako, hata kama alikulea, hata kama sijui anakupa matumaini hapa na pale, lakini huyo ni baba feki. Yuko baba originali ambaye ni baba wa mbinguni. Yesu amekuja kumthibitisha pasipo shaka yoyote. Anataka ubadilishe fikra zako, anataka ubadilishe imani yako, anataka ubadilishe moyo wako, utoke huko ili umwendee Mungu ambaye ndiye baba wa kweli. Glory be to God. Wewe jiangalie mwenyewe. Ukipata tatizo unakwenda kwa Kalumanzira kwa sababu baba yako ndio huyo. Ukifanya hivi umechukia mtu, unataka kuua mtu kwa sababu baba yako ndio. Yesu anasema hayo, huyo baba ni feki huyo. Tokeni huko, njooni kwa baba mwenyewe ambaye mimi ndio nimekuja kumthibitisha kwamba yeye ni Mungu wa huruma, yeye ni Mungu anayesamehe dhambi, yeye ni Mungu wa upendo, yeye ni Mungu ambaye anahusika na mahitaji yenu. Oh, njooni kwa Baba, njooni kwa Baba, njooni kwa Baba. Glory be to God. Yesu amekuja kutoa ushahidi kuhusu baba yake. Anathibitisha pasipo shaka yoyote kuwa yule tunayemsema ni baba sio mwenyewe, na anatoa ushahidi kwa kuonyesha kazi ambazo anazitenda. Leo hii ni wachungaji wangapi wanachukiana mpaka wanataka kuuana? Ni Wakristo wangapi wanaoneana wivu na chuki mpaka wanataka kufanyiana mambo ambayo hayafai ndani ya kanisa? Kwa sababu gani? Wanafikiri baba yao ni Mungu, lakini Yesu anasema kama Mungu angelikuwa baba yenu msingechukiana mpaka mnataka kuuana. Kama Mungu angelikuwa baba yenu mngependana kwenye hizo huduma, msingeoneana wivu. Kama Mungu angelikuwa baba yenu, nyinyi mko chini ya baba fake. Tokeni huko, njooni Mwenye huruma, njooni kwa Baba mwenye upendo, njooni kwa Baba asiye na wivu, njooni kwa Baba ambaye ni mwenye huruma, si mwepesi wa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amesimama kama shahidi mwaminifu, anapangua ile mitazamo yote ya ovyo na anathibitisha pasipo shaka kwa habari ya baba yake. Ndiyo maana unapokubali kutoka kwa baba fake na kuja kwa baba originali ambaye Yesu amekuja kumthibitisha, ndipo pale anasema kwenye Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6 anasema kwamba kwa kuwa ninyi mmekuwa wana. Shetani alituondolea ile hali ya kuwa wana. Ule ushirika wa mtoto na baba shetani aliuondoa kiasi kwamba tukipata shida hatuendi kwa baba, tunakwenda kwenye mambo mengine. Shetani aliondoa huo ushirika, Yesu ameurudisha kwa kututhibitishia pasipo shaka. Anasema kwa kuwa mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanae ambaye analia ndani yenu, Aba, yani Baba. Ndio maana ukiwa umeokoka, kumuita baba kwako ni kitu cha kawaida. Unalia unasema, Baba nisikilize Baba, nimekuja kwako kama mtoto ninayependwa. Maana mahusiano yangu na wewe yamerejea. Nilikuwa kwa baba ambaye si baba wa kweli, lakini wewe ni baba unayejali, lakini wewe ni baba unayesikia, lakini wewe ni baba mwenye huruma, wewe ni baba mvumilivu, wewe ni baba unayejua shida zetu, wewe ni baba unayekutana na mahitaji yetu. Anasema kwenye Mathayo, kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vema, nyinyi mlio waovu si zaidi baba yenu wa mbinguni? Unawezaje ukamwomba mkate akakupa jiwe? Unawezaje ukamwomba samaki akakupa nyoka? Anasema ikiwa ninyi wakina Undole wa baba mlio waovu mnajua kuwapa vipawa vyema watoto wenu, akiomba kiatu unampa kiatu, akiomba uniform unampa uniform, akitaka clips unamnunulia clips, si zaidi sana mimi baba yenu wa mbinguni? Yesu amekuja kumthibitisha baba yake pasipo shaka. Leo Mungu aweke hiyo ndani yako, hali ya mahusiano kati ya baba na mtoto. Jisikie kulia mbele za baba na kumwambia baba, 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 nimekuja baba. Sikia kumwita Mungu wako baba. Ni mahusiano ya ajabu sana, ya ajabu sana, ni mahusiano ya ajabu sana. Yaani ukilitamka tu hilo neno, mimi sijui, lakini ukilitamka tu hilo neno baba, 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 Jesus, nasikia nguvu ya ajabu, kwa sababu katika baba kuna uvuli wa pendo lake namna hii. Katika baba kuna uvuli, unajua, ambao unatukutanisha, yani unatoa faraja fulani. Mtoto anaweza akapigwa huko akalia, akija akiwekwa hapa na baba anasikia faraja. Mtoto anaweza akakataliwa na watu wengine wowote, akija kwa baba anasikia yuko mahali penye utulivu. Kwa nini unakuwa na mashaka? Kwa nini unakuwa kama mtoto yatima? Oh, hebu nenda kwenye kifua cha baba, mwambie baba, nimeumizwa na mume wangu, lakini nakuja kwako nipate faraja baba. Nimeumizwa na mchungaji wangu, nakuja kwako nipate faraja baba. Nimeumizwa, watu wamenikataa, nakuja kwako baba nipate faraja. Mahusiano ya kwako na Mungu kama baba na mtoto. Kwa kuwa mmekuwa wana, Mungu amemtuma Roho wa mwanaye ili awasaidie kuita baba, ili aliye ndani yenu baba, baba, ili awasaidie, awatie nguvu. Unapopata shida usitafute baba mwingine, lia na kuliitia jina lake kwamba baba, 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 uko wapi baba, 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 baba. Kinywa chako kijae neno baba, moyo wako ujae neno baba, maisha yako yajae neno. Ni mahusiano kati ya baba na mtoto. Yesu aliacha enzi akaja kumfunua baba. Sio kwamba tutushangae shangae, ili tushirikiane naye, tuenjoy mahusiano na baba wa mbinguni. Baba.
Wote wanaweza wakakukatalia chochote, lakini sio baba. Kwa baba ndiko mahali kwa kujimwaga. Kwa baba ndiko mahali kwa kueleza kila kitu. Unakwenda kueleza shida zako kwa mganga wa kienyeji, huyo ndio babako, huyo ndio babako, huyo ndio babako. Sisemi vibaya kueleza mashida yenu kwa wachungaji wenu, tunasaidiana, lakini yuko baba, yuko baba, yuko baba ambaye ni zaidi ya mchungaji. Sisi tunamrepresent yeye tu, tunamwakilisha yeye. Sawa, nitashughulika na, lakini yuko baba, yuko baba. Jifunze kwenda kwa baba. Watu leo ni wavivu wa kwenda kifuani kwa baba, wanataka tu waende kwa mitume wao, waende kwa manabii wao, waende kwa wachungaji. Sio vibaya, ni sawa, lakini mimi nakwambia tafuta, tafuta, tafuta kumuona baba. Filipo anasema, Thomas anasema tuonyeshe baba, yatutosha, yatutosha, yatutosha. Kwa sababu hata nabii wako mwenyewe anamtaka baba. Hata mchungaji wako mwenyewe kuna saa mambo yanamkaba namna hii, anakwenda kulia kwa baba. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema pazia la hekalu limepasuka namna hii. Kila mmoja, nabii, mtume, mchungaji, mzee wa kanisa, Mkristo, wote tunapanga foleni namna hii kwenda kwa baba. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wako abaki na nafasi yake ya ubaba kama mchungaji, lakini hawezi kushika nafasi ya baba wa mbinguni. Nabii wako abaki na nafasi kama ya baba tu wa kawaida wa imani hapa, lakini asishike nafasi ya baba wa mbinguni. Nafasi ya baba wa mbinguni itabaki kuwa nafasi ya baba wa mbinguni. Hiyo haiwezi kushikwa na mtume yoyote, hiyo haiwezi kushikwa na mchungaji yoyote. Nafasi ya baba wa mbinguni itabaki kama nafasi ya baba wa mbinguni. Glory be to God. Ni mwito wangu jioni ya leo, wewe ulio hapa na wewe unanisikiza mahali pengine popote, oh, Mungu aachilie pasipo kipimo Roho wa mwanaye ndani yako atakaye kuwezesha kulia na kumuita Baba, nisaidie kwenye ndoa yangu, Baba nisaidie kwenye utumishi wangu, Baba nisaidie kwenye magumu haya, Baba oh, nipiganie, Baba nitetee, Baba, Baba, Baba. Yesu amekuja kutuonyesha Baba wa mbinguni na si vinginevyo. Glory be to God. Namtukuza Baba wa mbinguni, namwamini Baba wa mbinguni, nampenda Baba wa mbinguni, namheshimu Baba wa mbinguni, nitamuita Baba wa mbinguni, nitamuomba Baba wa mbinguni, nitamfurahia Baba wa mbinguni, oh, nitamtangaza Baba wa mbinguni, maana yeye ndiye Baba ambaye kwa ubaba wake kila goti linapigwa mbele zake. Glory be to God. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Yes. Yes. Yes.